Matibabu ya dharura kwenye kaunti ya Turkana wamepokea mafunzo kutoka kwa Emergency Medicine Kenya Foundation kwa lengo la kuokoa mgonjwa anapokuwa katika hali ya hatari. Akizungumza wakati wa mafunzo hayo, Mwalimu Bethwel Aliwa anasema madereva wa ambulensi wamefunzwa jinsi watakavyoepuka ajali na pia kuokoa maisha ya mgonjwa anapokuwa hatarini. Madereva hao wamesema mafunzo hayo yamewapa ujuzi zaidi.
We've been training them through the week in theory in class, so now we are in the field. While out here in the field, we are taking them through evasive driving, which is more of defensive driving. So there's evasive driving and ability to change lanes when they are at high speed and get back to their lane without harming other vehicles. It is also a way of making sure that they are comfortable while they are on the road. At the same time, they are having a patient behind. We are also testing to see that they do the evasive procedures when the patient is still comfortable and the condition is not worsened.
Hii training imekuja kwa wakati mzuri, imefanya tumejua mahali tulikuwa tunakosea, sasa tumeimprove. Tunajua saizi ambulance operators watakuwa wanafanya kulingana na matakwa ya EMS. Kwa kila training kuna improvement, so tunajua kwamba tutaendelea na matraining na hii training imekuwa muhimu na imekuja kwa wakati.
Kwingineko ni kuwa waathiriwa wa maporomoko